Sasa twende kwenye maana ya kila herufi kuanzia A mpaka Z. Sawa? A mpaka Z. A mpaka Z. Sawa? A maana yake ni namba moja. A maana yake namba moja, ambayo hii inamaanisha wewe ni kiongozi, wewe ni jasiri, unapenda kuanzisha mambo. B, wewe ni namba mbili, ambayo inamaanisha wewe ni mpatanishi na mwenye ushirikiano. C, wewe ni namba tatu, ambapo inamaanisha wewe ni mbunifu, mzungumzaji mzuri. D, wewe ni namba nne, ambapo inamaanisha wewe ni mfanyakazi mwenye nidhamu. Namba E, wewe ni namba tano, wewe ni mpenda huru na mabadiliko. Namba F, wewe ni namba sita, wewe ni mlezi alafu ni mtu mwenye upendo sana. Namba G, wewe ni namba saba, wewe ni mtafakari, ni mtu wa kiroho pia. Namba H, wewe ni namba nane, wewe ni mvutaji wa pesa na mamlaka. Namba I, wewe ni namba tisa, si ndio? Ni mtu mwenye huruma na utu. Namba J, eti namba J, herufi J wewe ni namba moja, ni kiongozi na mwenye mvuto. Herufi K ni namba mbili, wewe ni mshauri mzuri. Herufi L wewe ni namba tatu, msanii mcheshi na mkarimu. Alafu herufi M wewe ni namba nne, mjenzi wa mafanikio ya kudumu. Herufi N wewe ni namba tano, wewe ni mfanyabiashara mwepesi wa fursa. Herufi O wewe ni namba sita, wewe ni mlinzi wa familia. Herufi P wewe ni namba saba. Herufi P wewe ni namba saba, mwenye maarifa ya ndani. Twende herufi Q wewe ni namba nane, mwendeshaji wa miradi mikubwa. Herufi R wewe ni namba tisa. Sawa. Herufi R wewe ni namba tisa, mshawishi wa watu. Okay. Herufi S wewe ni namba moja, nguvu ya uongozi na umaarufu. Herufi T wewe ni namba mbili, mshirika na mwaminifu. Herufi U wewe ni namba tatu, mbunifu wa hali ya juu. Herufi V wewe ni namba nne, mchapakazi. Herufi W wewe ni namba tano, mvumbuzi na mfanyabiashara. Herufi X wewe ni namba sita, msaada kwa wengine. Herufi Y wewe ni namba saba, mwenye intuition kali. Herufi Z wewe ni namba nane, nguvu ya mali na utajiri wa shirika. Ya, wewe ni nguvu ya mali na utajiri. Z wewe ni namba nane, alafu nguvu ya mali na utajiri. Sasa ushirikiane na nani? Mfano, ushirikiane na nani au mwenza wako bora ni nani? Yaani hapa namaanisha kushirikiana kwamba unaweza ukashirikiana naye kibiashara, unaweza ukashirikiana naye kimahusiano, unaweza ukashirikiana naye kwa kila jambo. Yaani huyu ni mshirika wako bora sana kama ukishirikiana naye.